Unapoamua kumfanya Mungu kuwa mdhamini wako, unapoamua kumfanya Mungu kuwa mdhamini wako, kuna vitu Mungu anaviangalia. Usianze kufanya biashara kwa sababu ulipata mtaji kwa John. Mimina maombi mbele za Mungu. Mimina moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nakutaka wewe uwe mfadhili wangu. Kufadhiliwa na Mungu kunaleta heshima. Kufadhiliwa na watu kuna masimamo. Narudia tena. Unaweza ukafanikisha maisha yako mbele yakawa mazuri kama leo hii utabadili, utang'oa moyo wako katika vitu, katika watu, ukasema Bwana, naomba wewe uwe mdhamini wa mtumishi wako. Hebu tuangalie kwanza hilo neno, maana nimelisema hatujaliona. Tuangalie hilo neno. Fungua kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 122. Zaburi 119, sorry. 119 mstari wa 122. Zaburi 119. Alafu ule mstari wa 122. Aha, tuanzie mstari wa 20, wa 120. Mwili wangu unatetemeka. Mzaburi huyu anazungumza maneno haya. Kwa kukuacha wewe. Anasema nami nimeziogopa hukumu zako. Nimefanya hukumu na haki, usiniache mkononi mwao wanaonionea. Ehe. Anasema usiniache mkononi mwao wanaonionea. Mstari wa 122 anasema uwe mdhamini wa mtumishi wako nipate mema, wenye kiburi wasinionee. Unapomfanya Mungu kuwa mdhamini wako, unapomuomba Mungu, unapojenga tabia ya mara kwa mara kuwa katika maombi ya kumfanya Mungu awe mdhamini wako, Biblia inasema unapata mema. Kwa hiyo kuna watu wanachelewa kupata mema kwa sababu waling'oa akili zao kumweka Mungu kuwa mdhamini wao, wakaweka mume wake. Akirudi nyumbani anasema, oh, ona haunipi hata mtaji, ona nywele zangu zimepoka kama vile nani, kama karoti, haunipendi wewe, haunijali, mwanaume gani wewe? Hapati mema kwa sababu yeye anawekeza kwa mume wake kwamba asiposaidiwa na mume wake hawezi kufanya chochote. Ndio maana hayapati mema. Lakini Biblia inasema mtu ambaye kuanzia leo atang'oa moyo wake kutafuta kuwekeza katika vitu na watu, akaanza kuomba maombi kwamba Bwana, ninakuomba wewe uwe mdhamini wangu, ninakuomba wewe unifadhili. Bwana, natoa kuhitaji ufadhili kwa watu, naingiza kuomba ufadhili kwako, unidhamini Mungu. Kuna mtu mmoja aliniambia juzi, na nina mtu wa kunisemea, nikamwambia toa, mwambie Bwana nisemee, alafu Bwana atamuinua mtu. Aya, hanielewi.
Akusemee kwenye uhitaji wako, mwambie Bwana akusamee, alafu Bwana atamtafuta mtu. Usianze kuhangaika na kushughulika na mtoa mikopo. Mtoa mikopo vipi? Atakwambia lete 15,000 kidogo, kuna mambo ambayo kumbe anataka hapo, ni rushwa hii, wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtake Bwana awe mdhamini wako, alafu Bwana atamwamrisha mwanadamu akukopeshe. Ndio maana hata ukikopeshwa, akili yako isibaki kwa mwanadamu, baki kwa Mungu aliyemsukuma mwanadamu akukopeshe. Watanzania hamnielewi. Inawezekana Kenya na Uganda wangenielewa, au nyumbani kwangu kwetu Mbeya wangenielewa. Labda niongee na wewe wa Mbeya ukinisikiliza itakuwa vizuri. Utinga ndunda mundu akopeko efindo ogwe nkete kyala onsose findo akopeko efindo nalenga kopele findo utenga nketa jula kopele nkete kyala ujo ampele jula mundo endumbure nunu chakukopako efindo. Yani maana yake ni hivi, usimwangalie akili yako isibaki kutazama kitambaa, tazama Yesu aliyekuponya. Ndio maana nasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu awapaye nguvu za kupata utajiri. Upo, lakini ili upate lazima umwambie Mungu, naomba uwe mdhamini wa mtumishi wako. Tuendelee kuona huyu mzaburi anasema nini hapa chini.